Leo tumekutana na mdau mkubwa wa soka Bwana Fizo Tuno. Bwana, mambo vipi?
Basi safi, inakuwaje?
Safi kabisa. Kumekuwa na kauli nyingi, wengine wanasema kwamba hakuna timu ambayo imeshawahi kufika nusu fainali michuano ya CAF, wengine wanasema kwamba Simba ilishawahi kucheza hadi fainali. Hizi kauli wewe umezipokeaje na unazitazamaje?
Yes, kauli nadhani hata ambao wanazisema wenyewe kwamba hizi kauli kwanza zimekuwa ni nyingi na zinachanganya mashabiki. Unajua washabiki wengi wa mpira duniani si kazi yao si kutunza data. Ndio maana wakawepo wachambuzi. Washabiki kazi yao ni kushangilia timu ishinde, akipata maumivu anaumia, anapenda timu ishinde muda wote. Rekodi hizi ndio maana wanafuatilia vipindi vya kuchambua, wanaenda YouTube wapi kwenda kuangalia nini wapate hizi data. Maneno yamekuwa ni mengi, lakini maneno yamekuwa ni mengi ambao wanachangiza kwamba Yanga ni wa kwanza ni watu ambao wana data na wanajua Simba ameshawahi kufika na wao sio wa kwanza. Ila kwa nini wanachangiza sana hivyo? Ni utani wa hizi timu mbili. Yes. Ukishakuwa unataniana na mtu humchagulii utani. Anaweza kaja kukutania msibani, anaweza kaja kukutania harusini au ukiwa kitandani unaugua mtani anakuja anakutania. Tumeona watu wengi sana wakitania kwenye maiti. Msibani, maiti nataka kwenda kuzika, watu wanaziwia kaburi. Si ni watani, wanatania, wanatikisa jeneza. Sawa? Kwa hiyo huwezi kuja kuona kushangaa hichi ambacho kinaendelea. Iko wazi kwamba Simba ndo timu ya kwanza. Simba amecheza fainali kombe la washindi CAF Cup ambao sasa hivi ni shirikisho. Sawa? Simba amecheza nusu fainali ya Champions League, ilikuwa ni kombe la CAF 74. Amecheza nusu fainali na ilikuwa ni hivyo hivyo. Hapa alipata goli moja nyumbani, ugenini akaenda akapata goli moja pia akatolewa kwa mikwaju ya penalty. Ilikuwa ni timu ya Misri. Sawa? Sasa hivi imekuwa ni timu ya Morocco. Kwa hiyo rekodi zipo. Wanaoendelea kuchangiza wanatumia utofauti wa majina ya kombe, kwamba kipindi kile lilikuwa linaitwa kombe gani na sasa hivi linaitwa kombe gani. Ni sawa na Liverpool. Liverpool alichukua kombe la Championship, kipindi linaitwa Championship. Amekuja tena kuchukua EPL. Wakati imepita Barclays hapa hajawahi kupata. Kwa hiyo huwezi kuenda kwenye rekodi kwenda kumwandika kwamba Liverpool ana kombe moja la EPL. Hapana, utaenda tu kumpa makombe yake 19 yale ambayo anayo sasa hivi, unamjumshia na yale, kwa sababu yote ni michuano ile ile isipokuwa imebadilika jina. Ndivyo hivyo hivyo CAF Cup na kombe la ndo kombe la shirikisho sasa hivi ni kombe lile lile. Ukienda kwenye makaratasi ya CAF wao pia watafanyaje? Watakupa. Lakini pia ukienda hii nusu finali ya 74 ya nani Champions League, ukienda CAF utazikuta hizo rekodi. Shida ni kwamba sasa hata washabiki wanakuwa wanachanganyikiwa kwa sababu vilabu vingi vya Afrika na rekodi za Afrika, hata ukienda kwenye mitandao hii Goal Score, Sky Sport, wapi, data hazitunzwi sana. Sasa hivi ndio unaona data zinaanza kuwekwa nyingi. Lakini ukienda kwa CAF wenyewe wana hizo taarifa kwamba Simba ni klabu ya kwanza Tanzania kufika. Lakini mbali na hicho, kinachoendelea ni kinawauma tu washabiki wa Simba kuona Yanga yuko nusu finali. Lakini ukiangalia tunapozungumzia mpira kama mpira na data zake, Simba yuko juu sana ya Yanga. Simba alikuwa anacheza Champions League, sawa? Yanga anacheza kombe la shirikisho. Yanga anamcheka Simba aliotolewa Champions League. Umeona ametolewa klabu bingwa wakati yeye yuko shirikisho. Daraja la Simba ni kubwa kwa Yanga hadi sasa hivi. Sawa? Yanga wanahitaji kupambana sana kufikia daraja la Simba. Nitakwambia kitu, Berkane walikuwa mabingwa wa shirikisho msimu uliopita. Lakini kwenye viwango vya soka sasa hivi wako nafasi ya 13 14. Ni mabingwa wa kombe la shirikisho. Wako nafasi ya 13 14. Simba ni yuko nafasi ya 8. Ya 8 ya 9. Sawa? Simba yuko nafasi ya 9. Alikuwa na robo finali 3. Yuko nafasi ya 9. Leo ana robo finali 4. Unaweza ukamkuta wa 8 au wa 7. Huyu aliochukua bingwa wa shirikisho ukamuona bado yuko chini. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kombe la shirikisho ni kikombe kidogo cha CAF. Kikombe kikubwa ni Champions League. Kwa huyu anayeshiriki Champions League ni mkubwa na viwango vyake ni vikubwa kuliko wewe unayeshiriki shirikisho. Yanga ameshiriki, Simba ameshiriki shirikisho mara nyingi, lakini Yanga ni kama ndo michuano ambayo ameizoea. Yanga amecheza shirikisho akatoka kwenye mara ya kwanza alitoka Wa mwisho kwenye kundi. Sawa. Safari hii kaingia hatua ya makundi, kaenda mpaka nusu finali na anaweza akaenda finali. Sawa, anaweza akaenda akashinda nusu finali akaenda finali. Kwa hiyo unaona bado ni issue tu ya mashabiki wa Simba wenyewe kungamua mambo na kuelewa, si tu kuendelea kuwaonea wivu Yanga kwenda nusu finali. Wanapaswa kutambua kwamba klabu yao iko juu kwa viwango kuliko Yanga, na Yanga wanapaswa kupambana kuifuata viwango vya Simba. Nitakwambia kitu kingine, msimu ujao Yanga akienda tena shirikisho akaingia nusu finali, hawatoshangilia sana. Sawa? Kwa sababu ni kitu amesha kifanya na ni rekodi ambayo tayari ipo kwenye klabu yao. Yanga akiingia makundi ya CAF Champions League watashangilia sana, watafurahia kwa sababu ni kitu kipya kwenye klabu yao. Simba akiingia makundi ya CAF Champions League hakuna jipya. Akienda robo finali hakuna jipya. Yanga akienda robo finali itakuwa ni sherehe. Ameenda nusu finali tarehe 5 wana festival ya comedy. Kaenda semifinali ya shirikisho tarehe 5 wana festival. Unaona wanaenda kusherehekea kwenda semifinali. Akiingia makundi unaweza ukapata kitu kama hicho tena cha kusherehekea akiingia. Lakini akirudi kuingia robo nusu finali hautokuja kuona hicho kitu. Kwa hiyo bado Simba viwango vyake ni vikubwa. Sio tu kuliko Yanga, kuliko timu zote zinazoshiriki shirikisho. Simba viwango vyake ni vikubwa. Kwa hiyo washabiki wa Simba wanapaswa kujivunia hilo, na sio washabiki wa Simba, Tanzania tunapaswa kujivunia hilo. Ligi mpaka inaenda kufika nafasi ya 5, Simba ndio klabu ambayo ilikuwa inapambana sana. Yanga alitolewa kwenye makundi miaka ya nyuma sana, akawa na pointi zake zile zilisaidia klabu, sawa. Mwaka jana umemwona Yanga kapambana pambana akatolewa, sawa. Lakini Simba akaenda hadi robo finali. Mwaka huu tena Simba robo finali, ana robo finali 4 za CAF Champions League, ana robo finali moja ya shirikisho. Unaona ni namna gani Simba imeiweka Tanzania kwenye ramani ya soka la Afrika. Simba sasa hivi ni klabu ambayo ikifika Uarabuni wanaiogopa. Haijalishi anacheza na nani, ila wote wanakuwa na hofu. Niambie wewe, ni mara mwisho ni lini unamuona Mwarabu anatetemeka akiwa nyumbani? Mwarabu anazima ngoma. Sasa hivi Ahmed Ally ana kauli yake, anakwambia ukisikia mtu anakwambia Waarabu wanashangilia dakika 90, waulize wanacheza na nani. Sawa, hiyo ni jeuri baada ya Simba walichokifanya Morocco. Kwa hiyo bado wanaofanya zile utani, siwezi kusema ni propaganda, ni utani. Sawa. Wanachokifanya Ally Kamwe, Manara, Priva, sawa, na washabiki wengine wa Yanga ni utani kwenda kwa Simba. Lakini sio kwamba hawajui eti kwamba Simba ndiyo timu ya kwanza kufika na kwamba kuna timu Tanzania ishawahi kufika nusu finali. Wanafahamu hicho kitu, ila wanachofanya ni utani. Na hawafahamu tu hilo, wanafahamu kama wao klabu yao na Simba daraja lao ni kubwa zaidi.